Gilbert William Gogo, wewe unatokea wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Sumbawanga mjini.
Yaani nazungumzia kampuni ipi ambayo imekuleta hapa?
Tunatokea Sayari Technologies Company Limited.
Sayari Technologies Company Limited, wao wanapatikana wapi kwa Tanzania?
Wanapatikana kwa mkoa wa Rukwa, tunapatikana mtaa wa Community Center jirani na Zimamoto.
Okay.
Yes, lakini
Sayari Technologies ni watu ambao wanahusika na mambo gani?
tunahusika na ufungaji wa vifaa vya ulinzi na usalama vya kiteknolojia, yani CCTV, alarming system.
Okay.
Tunahusika pia na huduma za back SMS, huduma ya kutuma message nyingi kwa wakati mmoja kwa watu wengi. Pia tunahusika na huduma za kufunga internet ni kwa njia ya waya na wireless kwa gharama nafuu kabisa.
Okay.
Pia tunahusika na uuzaji na ufungaji wa vifaa mbalimbali vya tehama, ICT pamoja na electronics.
Yeah. Okay.
Tunatoa msaada pia kwa watu. Kuna dunia saizi ni kama kijiji, kuna watu wako interested kuagiza mizigo nje ya nchi, China, Dubai, Marekani na kadhalika.
Mm. Mm-hmm.
Tunatoa huduma kwa maana msaada, namna gani ya kuagiza pia na namna ya kusafirisha mpaka kufika sehemu husika.
Mm. Okay. Umegusia hapo kwenye masuala ya kufunga huduma za internet za wire pamoja na wireless. Ni wapi ambako mnafunga?
Nashukuru kwa huduma hii.
Okay.
Mara nyingi ni sehemu za mijini. Tuna antena special zinazofungwa majumbani au maofisini, ambazo antena hiyo inarahisisha, badala ya kuwa na kifurushi kwenye simu yako kuunga kwenye nani, basi unatumia moja kwa moja kutoka kwenye antena yetu, aidha kwa njia ya waya au kwa njia ya wireless, ambayo unaweza ukatumia zaidi ya mtu mmoja.
Okay. Mm. Mm.
Uzuri wa huduma hiyo, unatumia zaidi ya mtu mmoja, iwe nyumbani au ofisini, na ni kwa gharama nafuu ukilinganisha na ni aidha ni nyumbani au ni ofisini, kila mtu akiunga kifurushi chake kutoka kwenye mitandao tofauti tofauti, ni tofauti na hii. Hii inajumuisha gharama inakuwa ndogo kuliko matumizi ya mtu mmoja mmoja.
Okay. Kwenye ufungaji wa internet hapo majumbani na maofisini, mnahusisha labda mmeegemea mtandao fulani, ingawa sitaki tuutaje, au inategemeana na mteja vile ambavyo anapendelea au mtandao ambao anaupenda yeye anahitaji kuutumia ndio mnafunga, au labda mmedeal na mtandao mmoja tu?
Actually sisi tunachopeleka ni huduma. Mteja yeye mwishoni hajui huduma hii inatoka wapi, lakini yeye anapata access ya internet.
Aha. Okay. Kwa hiyo nyinyi ndio mnajua.
Yes. Yes.
Haya, naomba basi kwa uchache sasa tuanze kunyumbua au kuchanganua ili mtu aweze kufahamu. Unapomzungumzia kwamba wewe unafunga vifaa vya ulinzi na usalama kama CCTV camera pamoja na mifumo ya alarm, aelewe kitu gani hapo?
Asante.
Mm.
Kulingana na ukuaji wa teknolojia dunia sasa, tunashauri na tunahamasisha watu kufunga CCTV kamera majumbani, ofisini na sehemu zote za, iwe ni kwenye migahawa, kwenye mahoteli, kwenye maloji na kadhalika, kwa sababu lengo kubwa ni kufanya monitoring.
Mm. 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 Okay.
Kufanya monitoring, kujua kitu gani kinaendelea kwenye mazingira yako. Kwa hiyo faida kubwa ya ufungaji wa hivi vifaa, kwanza unaleta nidhamu sehemu husika, iwe ni sehemu ya kazi, iwe ni nyumbani, unaleta nidhamu. Habari ya kusogea vibaka au watu wanaokuvizia vizia inakuwa ni nadra sana wakijua kama wanaangaliwa. Na faida kubwa zaidi, kuna watu wanafanyiwa matukio nyumbani kwao au kwenye maofisi ikiwa hawajafunga hivi vifaa. Unapokuwa umefunga vifaa kama hivi, unaweza ukawa unafanya ule uchunguzi kabla hata ya tukio kutokea. Mara moja moja unaweza kuwa unaangalia kitu gani kinaendelea kwenye nyumba yako au kwenye mji wako hata kabla ya tukio kutokea.
Ah.
Ile pia itakusaidia wewe kuchukua hatua za kiusalama pale unapojua labda siku moja moja kuna vibaka wanaruka ukuta nyumbani kwako au kuna watu wanazengea zengea ofisini kwako au mali zako na kadhalika.
Mm. Mm.
Itakusaidia kuchukua hatua kabla hata ya tukio kutokea. Kwa hiyo sehemu kubwa ni hiyo, faida kubwa ni hiyo ya kusaidia kujua kitu gani kinaendelea hata kabla ya tukio kubwa kutokea, aidha kubomoa au kuibiwa au vyovyote vile. Kingine, hasa sehemu za biashara, hakuna tena udanganyifu. Iwe ni sehemu ya biashara ambayo mfanyabiashara anapata faida kwa idadi ya wateja, mfano kwenye lodge na kadhalika, hakuna udanganyifu tena kwamba leo nilikuwa na watu kadhaa, mfumo una rekodi na unaonyesha siku ya siku kuna watu kiasi gani wamefika sehemu husika. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara ni faida, kwa sababu hapo unaacha kupoteza mauzo ya kila siku.
Okay.
Ndio.
Kwa nini tunawashauri watu? Kwa sababu kuna vitu ambavyo mmevizungumza, mmeona kama faida kubwa ambazo zinapatikana endapo mtu atapata huduma kutoka Sayari Technologies, mojawapo kufungiwa mfumo ya CCTV camera. Kuna faida nyingine za ziada ukiachana hizo ambazo umezitaja, na kwa nini unamshauri mtu aweze kutumia mfumo huu wa CCTV camera?
Faida nyingine za ziada hasa kwa majumbani ni usalama. Siku hizi wazazi wanaacha watoto, wanakuwa wako mbali, baba mama wako mbali, wanaachia watu ambao ni by the way tunaita ma house girl, ambao mara nyingi hatujui wametoka wapi.
Okay.
Kwa hiyo kuna siku na wakati watoto wanafanyiwa vitendo vya kikatili mtu hajui. Kwa hiyo ukiwa na CCTV camera ni rahisi hata baadaye ulikuwa umesafiri au ulikuwa umekwenda kazini kujua kitu gani kile kinaendelea nyumbani. Kuna watu wanafanyiwa, kuna watoto wetu wanafanyiwa vitendo vya kiunyanyasaji sana.
Okay.
Kwa hiyo faida nyingine kubwa kwa upande wa majumbani ni usalama wa watoto ambao tunawachia mabinti wa kazi, kujua kitu gani kinaendelea pale nyumbani. Nafikiri kama nilivyozungumza awali, mwanadamu siku zote akijua anaangaliwa, anaishi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mtu akijua yuko monitored, ana behave vile inavyotakiwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kiusalama zaidi kwa ujumla, faida kubwa ni hizo.
Sawa. Ukawa umegusia jambo jingine juu ya huduma ambazo mnazitoa, ukaniambia kwamba mnatoa huduma za SMS kwenda kwa watu wengi zaidi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Hapa sijaelewa hapa. Labda kufafanua hilo jambo ambalo mnalifanya.
Asante. Kuna shughuli zinaendelea siku hizi kama harusi na matukio mengine makubwa hata ya kibiashara. Kuna watu wana involve watu wengi wapate taarifa za biashara zao.
Ndio.
Ni kazi ngumu sana, ndugu mtangazaji, wewe ni shuhuda, kuandika message kwa watu 1000 kuforward ni ngumu. Kwa hiyo ipo mifumo madhubuti ambayo unaweza ukaweka namba za simu hata 10,000 ukadraft message moja ikawafikia watu hao kwa wakati mmoja. Vifurushi hivi vinapatikana vya mwezi, vya miezi mitatu, miezi minne, miezi sita hadi mwaka.
Okay.
Kwa hiyo tuna range ya watu. Kwa mfano kama nilivyoeleza awali, ni ngumu sana kuandika message ya kawaida ukawatumia watu 3,000, watu 4,000 wakati mmoja.
Yes, yes. Yes.
Sasa mifumo ipo madhubuti ambayo kwa wakati mmoja unaweza ukafidi namba hata 20,000 kwa wakati mmoja ukaiforward kwa watu wote na ikawafikia.
Wakati mmoja. Okay.
Kwa hiyo inarahisisha kulingana na aina ya shughuli, kama nilivyotoa mfano labda harusi. Pia kuna watu ambao wanafanya biashara, wana update taarifa za kwa wateja kila siku. Labda leo tumeleta kitu fulani, leo tumeleta kitu fulani. Kuna mtu anapenda awajulishe wateja wake, wateja wake ni wengi, hawezi kuandika message ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo upo mifumo ambayo inarahisisha utumaji wa message za namna tofauti tofauti kwa wakati mmoja kwa watu wengi.
Kawaida mno. Uligusia masuala kwamba katika huduma ambazo mnazitoa ni wauzaji na ufungaji wa vifaa mbalimbali vya TEHAMA pamoja na electronics. Unajua mtu mwingine ukimwambia TEHAMA hafahamu. Labda kwa kufafanua vitu gani ambavyo mnaviuza hivyo vifaa baadhi, na kufafanua kile ambacho mnakifanya juu ya hiki ambacho umekizungumza.
Asante. Teknolojia ni pana, vifaa ni vingi, kompyuta, printers, photocopy machine, vifaa tu pia unavyotumia hapa ndugu mtangazaji ni vifaa vya teknolojia hivi.
Sawa. Yes.
Kwa hiyo tukisema tunauza na kufunga, tunajua mara nyingi mteja ni mtu mtumiaji wa mwisho, tunaita end user, hajui.
Najua.
Kwa hiyo mara nyingi tukiuza tunatoa na msaada wa kufanya installation, na uhakika hata kompyuta unayotumia hapo haikuletwa imewaka.
Yes, sure.
Kuna kitu kilifanyika then ikawaka ndio ukaambiwa tumia.
Yes.
Kwa hiyo tunasema tunauza na kufunga kwa maana ya kwamba tukisupply tunafanya na assembling kwa ajili ya matumizi kwa mtumiaji wa mwisho.
Okay, niko na ndugu yangu kutokea Sayari Technologies. Wewe ambao unasikiliza muda huu hapo, unaweza kuwa na jambo lolote la kuweza kulifahamu kutoka kwao juu ya huduma ambazo zinatolewa, ingawa ametaja location mahali ambapo anapatikana. Tutaendelea kutaja na nambari za simu takwenda kuzitaja kwa mtu ambaye anahitaji kuweza kuzipata huduma hizi ambazo zinasimamiwa na huduma za ambazo zinahusiana na masuala ya kiteknoloji kutokea Sayari. Unaweza ukapiga simu muda huu hapo ukaweza kuuliza swali au kuzungumza naye. Inaweza kuwa ni ushauri, kufahamu zaidi na zaidi ukiachana haya ambayo amezungumza, ili kuweza kupata huduma zao. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukapiga simu ambayo ni 0615 59 26 56. Unaweza kupiga simu hapo au unaweza kutuma ujumbe mfupi nami nitapitia na maswali hayo yatakwenda kujibiwa na mtaalamu huyu hapa kutoka Sayari Technologies ambaye tuko naye hapa leo na kwenda kuzungumza juu ya huduma ambazo anazitoa. Dunia imebadilika sana sasa hivi. Wanasema kwamba tupo kidijitali zaidi na hiki ambacho kinasimamiwa na Sayari ni mifumo ya kidijitali. Unajua tunalazimishwa kwenda huko, hakuna namna. Mambo atasema mimi bwana mambo haya siyawezi, lakini sasa dunia ndio vile ambavyo inataka twende. Kwa hiyo lazima tukubaliane na vitu kama hivyo, lazima twende wote huko. Umeniambia pia mnatoa misaada kwa watu ambao wanahitaji kuagiza bidhaa ya nje ya nchi kupitia mitandaoni, na namna ya kusafirisha mizigo kutoka huko inakotoka mpaka kuweza kufika hapa. Ni nje ya nchi au nje hata ya mkoa ambao tuko nao, na utaratibu uko vipi kwenye hapo?
Nje ya nchi hususan kutoka China, Dubai na Marekani.
Yeah.
Unajua kuna mtu anaweza kawa anakitaka kitu lakini hakipatikani sehemu husika. Ndio maana watu wanalazimika pia kuagiza nje ya nchi, au anakihitaji kitu kinapatikana sehemu hii lakini kwa gharama kubwa.
Okay.
Sasa namna gani ya kufanya, namna gani ya kulipia, namna gani ya kusafirisha kwa njia ya ndege na kwa njia ya meli mpaka kufika sehemu husika, pia tunatoa msaada huo.
Kwenye mizigo hiyo labda ni mzigo wa aina yoyote wenye thamani yoyote, labda mfano mtu anahitaji kuagiza gari au mnadili na vitu ambavyo mnaviuza, mtu akitaka kuviagiza au kitu chochote tu, inategemeana na uhitaji wake yeye.
Mara nyingi tukiondoa magari, na sana sana kwa sekta ya vitu tunavyofanya sisi, mara nyingi tuseme tunatoa msaada kwa huduma ya vitu tunavyovitumia sisi, tunavyoviuza sisi, tunavyodili navyo sisi sana. Kwa magari hapana.
Okay, kwa magari hapana.
Ndio.
Okay, nitajie nambari za simu. Naona brother Mani kama kuna kitu anataka azungumze na wewe hapo. Kabla sijampa nafasi, unajua kuna watu wengine wanahitaji labda wakutafute private mzungumze, kwa sababu wengine wananiambia kwamba CCTV camera wanahitaji kuzifunga lakini hawataki mtu mwingine aweze kujua, ili kwa ajili ya kuweza kuwabaini wahalifu. Kwa hiyo unaweza kukuta mwingine hataki, anataka mzungumze private, nambari ya kuweza kupata wewe au nambari ya ofisi.
Asante. Namba yangu ya simu ni 0764 99 53 36. Hii namba hii iko hewani kwa njia ya voice pamoja na WhatsApp.
No, sawa.
Ya.
Naomba nirudie mimi taratibu. Ni 0764 99 53 36. Nimeimake.
Yes.
Kichwa hiki bwana, ndio maana mwalimu akupata tabu sana kwenye hesabu.
Noma.
Brother Mani, kuna jambo nataka uzungumze kwa mtaalamu hapa, okay?
Ni kwamba nataka nipate kujua kwamba tunaona sasa hivi karibuni mikoa mingi au wafanyabiashara wengi, wananchi binafsi wengi wanafunga zile kamera zao kwa ajili ya ulinzi binafsi wa maeneo yao ya kazi au maeneo ya kuishi. Sasa labda katika maeneo labda ya kiserikali, nataka nijue, nadhani juzi juzi tumesikia kwamba serikali, Mheshimiwa Rais anasema kwamba kuna haja ya kuondoa askari polisi wa kikosi cha usalama barabarani na kuweka kamera maalum. Je, kwa hilo wewe unasemaje, labda kwa kusema kwamba labda je, nyinyi kampuni yenu kwa vitu kama hivyo, labda kama mnapata nafasi mkoa wa Rukwa, labda inawezekana kweli anachosema rais kwamba inawezekana kweli kukawa na kitu kama hicho tofauti na zile ambazo mnatoa nyinyi huduma nyinyi?
Asante ndugu mtangazaji. Kitu kama hicho kinawezekana na ni kitu ambacho tunasema kinafanya kazi effective kwa 100%. Kamera kwanza hazilali.
Sasa
Zinafanya kazi masaa 24. Hazidanganyi. Tofauti na mwanadamu, kuna kupitiwa usingizi, kuna kuvamiwa, kuna kufanya nini. Na mfumo wa kamera ulivyo, kamera hata kama utaiharibu yenyewe kama yenyewe inafanya kazi ya kuchukua tu taarifa, lakini kuna sehemu ya mbali inapeleka. Siku hizi tumekwenda mbali zaidi, taarifa zinaunganishwa kwenye mtandao. Ni ofisi iko Sumbawanga, lakini kumbukumbu zake za kila siku zinatuma Dar es Salaam. Kwa hata uwe jambazi kiasi gani, huwezi ukaharibu mfumo wa teknolojia mpaka kwenye database ambayo iko mbali na wewe. Kwa hiyo mfumo alio suggest kiongozi wetu wa nchi ndo mifumo sawa sawa, kama alivyozungumza mtangazaji mara ya kwanza. Yani teknolojia sasa hivi tunalazimika twende huko kwa sababu inafanya kazi katika njia ya ukamilifu mkubwa kuliko si binadamu. Lazima tukubali hicho kitu. Kwa hiyo mapungufu yanajitokeza sehemu za ulinzi na sehemu kadha wa kadha, ndio inalazimisha kutokea huko. Kamera zinafanya kazi masaa 24.
tofauti na maeneo mengine ambapo tunajua kuna umeme unatumika ili hizo kamera zifanye kazi. Je, kwa yale maeneo ambayo inaonekana yana uzalishaji mzuri lakini mzunguko wa fedha ni mzuri lakini hakuna nishati ya umeme, ili linakuwaje kwa upande wenu, labda endapo kama mteja anahitaji vifaa hivyo vya nani?
Asante.
Siku hizi kuna kamera ambazo zimekuja zinafungwa, ni special kwa ajili ya solar. Inakuja ni kamera na mfumo wake wa solar. Lakini pia hata hizi za kawaida, kwa mtu ambaye anaweza akafunga mfumo mzuri wa solar au kwa kutumia generator, zinafanya kazi vizuri tu. Lakini kwa kurahisisha, zipo ambazo zimekuja kabisa ina paneli yake. Yaani imetengenezwa rate yake ya ufanyaji kazi na ile paneli viko sawa sawa. Kwa hiyo haiwezi kafeli. Inatunza umeme mzuri wakati wa usiku mpaka kuna kucha, inaendelea kutumia nani mionzi ya jua na inafanya kazi vizuri masaa 24.
Siri ya mtu inakuwaje? Endapo labda mimi leo nimeenda kwenye eneo fulani ambalo inaonekana ni nyumba ya kulala wageni, lakini imefungwa ile kitu, lakini ikionekana baada ya siku 3 4 imevuja, inakuwaje ile?
Ndio. Kitu kama hicho, ndugu mtangazaji, nashukuru. Sisi ofisi yetu tumeanza kufanya kazi mwaka 2019. Tuna miaka 5 sasa hapa Sumbawanga.
Naam, naam.
Katika kazi ambazo tumezipata sana ni hizo za kufunga kwenye maloji na mahoteli. Hakuna mtu amekaa anaangalia nani kaingia kwenye nyumba ya kulala, nani katoka.
Naam.
Lengo la CCTV, lengo la hivi vyombo vya usalama ni sana sana kuangalia matukio yakitokea. Kwa hiyo hakuna mtu amekaa anaangalia nani katoka, nani kafanya.
Muda wote. Okay.
Na kulinda privacy ya binadamu, hatufungi kwenye vyumba, tunafunga sana sana kwenye entrance, milangoni, kwenye makorido, mapokezi na kadhalika.
Ngoni mapokezi.
Na faida yake imekuwa ni kubwa.
Okay.
Kuna baadhi ya wateja sio waaminifu. Walikuwa wanatokea anakwenda analala, anasingizia ameibiwa. Kabla ya CCTV.
Okay.
Kesho mwenye guest kulinda uteja analipa gharama na anataja hela yoyote. Lakini walianza kuumbuka wateja wenye nia mbaya baada ya kuwa zimefungwa. Bado unarudi kwenye rekodi, wewe uliingia chumbani peke yako, umetoka peke yako, umeibiwa saa ngapi?
Na umetoka peke yako.
Basi baada ya hapo matukio yamepungua.
Na nimekuwa
Hata wafanyakazi waliokuwa na nani walikuwa wanaziogopa, lakini baadaye wakaona zina faida kubwa.
mimi na familia yangu labda tuna kampuni yetu.
Hiyo nimeielewa.
Ndio.
Mimi na familia yangu, maana mimi na watoto na kijana wangu mkubwa, mtumishi wangu wa kazi. Je, inakuwaje kifaa chenu endapo eneo la kazi na mimi niko nje ya eneo la kazi, lakini nikawa nafahamu endapo inaonekana labda kama kuna uhalifu? Maana inawezekana mwenzangu akawa pale, lakini labda kifaa chake kama ni simu labda ikionekana labda haifanyi kazi kwa maana haina chaji. Lakini mimi ambaye niko nje na pale, inawezekana kwa kuna connection yoyote ambayo niko mbali na mji ambao nimeweka kile kifaa changu au sehemu yangu ya biashara.
Asante. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa maswali mazuri na ya msingi. Siku hizi teknolojia imekuwa. Zamani ilikuwa haiwezekani kufanya hicho kitu, lakini sasa hivi inawezekana kumonita nyumbani kwako na sehemu ya biashara, sehemu yoyote duniani, sehemu yoyote duniani. Kikubwa pawe pana mtandao. Tunachokifanya siku hizi, kufungia ni kamera sehemu ya biashara au nyumbani, unaunganishwa na simu yako ya mkononi. Unaweza ukaunganishwa wewe, akaunganishwa mama, akaunganishwa mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo haijalishi ni simu yako itazima au simu yako itazima. Uwe ndani ya nchi, nje ya nchi, unaweza ukapaona Sumbawanga nyumbani kwako, dukani kwako, ofisini kwako na kadhalika kupitia simu ya mkononi. Yes.
Hapo hapo niongeze kwenye swali ambalo alikuwa ameuliza Brother Mani. Kuna kitu na nataka niongezee. Nimeona asilimia kubwa ya CCTV camera ambazo zinafungwa zinakuwa na wire, ile ambayo inaenda kwenye server. Sasa umegusia hapo, mtu anaweza kawa mbali kidogo. Labda kuna kamera nyingine ambazo ni wireless ukiachana kuunganisha kwenye simu, ambapo mfano inaweza kafungwa hapa Voice FM Radio, alafu backup ikaonekana iko mjini ukiachana na simu.
Kinachofanyika, hawa wanaotengeneza kamera, mavenda wetu wako tofauti tofauti.
Okay.
Wao wanatoa msaada wa backup, yani hiyo kutunza kumbukumbu ndani ya masaa 24.
Okay.
Kwa mfano, umefunga kamera zako labda ni nyumbani, ni dukani, ni ofisini kama hivi, zimekuwa zimeunganishwa kwenye internet. Anachotusaidia labda Dahua, Hikvision ambao ni mavenda wanaotengeneza hizi kamera, wanatutunzia kumbukumbu ndani ya masaa 24. Kwa sisi hatujafikia bado hiyo teknolojia kwamba unafunga kifaa hapa alafu kumbukumbu inakuwa labda Majengo, inakuwa labda Chanja.
Majengo.
Hapana, lakini tunapata msaada kutoka kwa hao mavenda. Yaani tumefunga mifumo yetu hapa, amekuja kibaka ameharibu, amebeba hizi kamera, kabeba na ile seva yetu ya hapa, tutapata msaada wa backup ndani ya masaa 24 kutoka kwao.
Kamera. Server.
Yaani tunaashumu ameng'oa, amefanya kila kitu, lakini bado na seva amebeba.
Na server amebeba. Okay.
Lakini tukiingia kwenye nani yetu, ndio uzuri wa kuunganisha kwenye simu na kwenye kompyuta, tutaangalia zile taarifa zote ndani ya masaa 24. Kwa mfano amevunja ni saa 8 usiku ya leo, lakini kaondoka nayo. Manake ndani ya masaa 24 kipindi taarifa zinakuwa uploaded, tutapata taarifa na tutaangalia nini kilikuwa kinaendelea.
Sasa naamini mara nyingi tukio likitokea halichukui masaa mengi sana kujulikana. Kwa hiyo bado ni effective ndani ya masaa 24, ni msaada mkubwa kujua ni nani alikuja na kitu gani kiliendelea na nani alivunja, hata kama system zote zimeondolewa.
Umegusia kwenye masuala la labda imeibwa.
Ndio.
Ndani ya saa 24 yale matukio yanahifadhiwa kwa watengenezaji wenyewe.
Ndio.
Hii server ambayo ina rekodi, let's say kama sasa hivi ina uwezo wa kutunza kwa muda gani yale matukio, au kile ambacho kinarekodiwa hata sasa hivi kinakaa kwa muda gani kwenye server?
Ndio. Asante, asante. Sasa hilo swali lina majibu mengi. Majibu yake ni majibu mtambuka.
Sawa.
Ni muda gani inatunza inategemea kwanza ukubwa wa hicho kitunza kumbukumbu. Tunaita hard disk.
Hard disk ya
Ni ya terabyte 1, terabyte 2, terabyte 8, terabyte 16, GB 500 na kadhalika.
GB 500.
Kwa hiyo inategemea. Lakini pia inategemea movement.
Okay.
Mara nyingi tunasema irekodi pale inapoona matukio yanafanyika. Sasa hard disk ya terabyte 1 uliyoifunga hapa ofisini haiwezi ikarekodi muda sawa na hard disk iliyofungwa pale soko kubwa inayorekodi matukio yanafanyika muda wote. Kwa hiyo inategemea ni muda gani, I mean ni matukio kiasi gani yanafanyika na ukubwa wa hicho kitunza kumbukumbu. Lakini kwa majibu ya haraka haraka, kwa urahisi rahisi, kwa mfano kwa nyumbani ukifunga kitunza kumbukumbu cha terabyte 1 ni wastani wa mwezi, wiki 3 mpaka mwezi natunza kumbukumbu.
Mwezi mmoja. Unaweza ukatoa ukawa na server nyingine ukatunza kule, au kama hakuna matukio yote unaweza ukafuta tu kama mambo yanaenda vizuri.
Inachofanya yenyewe ni automatic. Kila inapofikisha 90% ina delete yale ya zamani. Kwa hiyo almost ukienda unakuta kama imejaa, lakini ya zamani inayapunguza, inachukua mapya.
Okay.
Yes. Kwa kuamini kwamba ndani ya siku 30, ndani ya siku 21 haliwezi likawa limetokea tukio wewe hujajua.
Sawa, kuna mtu ametuma ujumbe hapa, mnashughulika na masuala ya kufunga CCTV camera, masuala ya tehama, mnaagiza mizigo. Je, mnafunga na ving'amuzi vya TV?
Kuna vijana.
Masuala ya dishi na hisi.
Yes.
Okay. Wewe nayo mnafanya.
Japo ni kazi ambayo ni minor kwetu, lakini tunafanya pia.
Na wenyewe mnafanya.
Ndio.
Neno lako la mwisho kwa ajili ya kuweza kuhitimisha, urejee tena kutajia location ambako huduma hizi kama mtu akihitaji kuzipata afuate, na nambari ya simu.
Asante. Tunapatikana mtaa wa Community Center jirani na Zimamoto. Kwa namba za simu ni 0764 99 53 36.
Okay. Tumalize wito wako sasa kwa wananchi wale ambao hawajaingia kwenye system hizi juu ya huduma ambazo mnazifanya. Swala la kizushi hapo, labda kuna discount au kuna kulipia kidogo kidogo. Kwa mfano labda sasa hivi mtu sema sisi tayari ushakuja ukafunga hapa, labda bila dhamani sasa hivi kashapata elimu kwamba kumbe ina umuhimu katika ofisi au kwenye nyumba kwa ajili ya ulinzi na usalama, lakini kipato chake kama hakijakidhi kuweza kulipa keshi, kuna keshi, kuna kidogo kidogo,
Ndio. Yote tunakubali.
kikubwa tu maelewano.
Kikubwa maelewano.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako, au kuna jingine la ziada ambalo tumelisahau?
Kwa kuongezea, kuna huduma moja ya muhimu tumeisahau hapo. Huduma moja mbili, ndugu mtangazaji, dakika moja naomba niongezee. Tunafunga pia ving'amuzi kwenye vyombo vya moto.
Kabla hujaendelea, kuna mtu akawa amenitumia ujumbe hapa, wanafunga na GPRS kwenye magari. Sasa umeshamaliza.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Asante.
Na umuhimu wa GPRS ambazo tunasema ni car tracking. Itokee labda gari yako imeibiwa, unaweza ukaizima popote pale ilipo. Unaweza ukamonita kiasi cha mafuta kwa gari za biashara, kiasi cha mafuta kinachotumika. Unaweza ukamonita kujua gari yako inatembea ruti na kwenda wapi. Lakini pia unaweza ukalimiti mwendo kasi, hasa kwenye magari ya vyombo vya usafiri vinavyobeba abiria. Kwa hiyo ndo umuhimu wa GPRS. Kwa hiyo inasaidia katika mazingira hayo. Unazima gari popote ulipo, unaweza ukadhibiti mwendo, unaweza ukaangalia level ya mafuta na kadhalika. Lakini huduma nyingine ya haraka haraka, ndugu mtangazaji, ni huduma ya tunaita accounting. Kuna watu wanafanya biashara kubwa za bidhaa kuingia na kutoka kila siku, lakini kwa haraka haraka hana rekodi nzuri, ni kiasi gani cha bidhaa kimetoka, kiasi gani cha bidhaa kimeingia, ni faida kiasi gani amepata, yani ni kama randomly. Sasa tuna mifumo mizuri ambayo unafidi vitu vyako vyote pamoja na gharama na bei, na pale unapouza unakuwa unafanya stock out. Jioni inakupa summary ya mauzo yako na faida na kila kitu. Kwa hiyo mifumo hiyo inasaidia Kwa wale watu ambao wanafanya kazi nyingi wakati mmoja, kuna watu wana mahardware makubwa, wana store makubwa. Mifumo ile inasaidia kufanya ile effectiveness. Unajua kama kompyuta haidanganyi.
Yes.
Kwa hiyo ulisema umeweka magunia 500, mifuko ya mbolea 600, uliuza mingapi, itakwambia faida ni kiasi gani umepata, kama ni hasara kiasi gani. Kwa hiyo taarifa utakazokuwa umezifidi mle ndo majibu yako ya kila siku, majibu ya kila wiki na mwezi, kukufanyia evaluation, kujua biashara yako inaenda kwa faida au kwa hasara.
Okay.
Ndio.
Tukushukuru sana kwa time yako.